Kwanza mimi nirudilie hapo tu kwamba kusema changamoto hiyo ilikuwa inasababisha mambo mengi sana.
Mm.
Changamoto ya kujihisi kuwa ni uoga, yani kujihisi kuwa mimi ndo mara yangu ya kwanza.
Mm.
Sasa unajua mtu anapoingia sehemu, kitu ambacho alikuwa hazoei, hasa sisi ambao tumekomaa kwa mazingira ya chini, unapopelekwa mjini kwa mazingira tofauti na yale ambayo umekomazwa, mtu huwa anaona kitu ni tofauti sana, na unakuwa unajihisi kuwa ukiambiwa ufanye kitu hautofanya kwa viwango ambavyo wewe unaweza, utaanza kuogopa kwa kuwa unajisikia kuwa ni viwango unajihisi japo unaweza, lakini unajihisi kuwa ni viwango vya juu sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wengi tumejikuta kuwa mara yetu ya kwanza ndio kuingia studio. Sasa vile vyombo na ile DJ, unajua wao ma producer, ewe msitaki utani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuambia yuko kazini, hataki utani.
Mm. Yuko serious. Mm.
Kwa hiyo wewe hujazoea na hujafika mahali pale. Wewe unaposikia kushoot, sijui kushoot, sijui kurekodi.
Unaogopa ile sauti. Mm.
Ni mambo ambayo yanatisha sana. Sasa ukivaa ile hali ile, japo unaweza kufanya kitu kizuri, lakini ule uoga ukishaingia unaanza kuvunja uaminifu wa kuwa unaweza kufanya kitu kingine kizuri.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ilitupea shida sana, na ilikuwa inasababisha hata wengi kuchelewa.
Mm.
Unakuta muda wa kwenda kurekodi, kwa sababu ni nyimbo nyingi, isingetakiwa kufanya zote kwa pamoja.
Hapatikani. Mm.
Sasa tunamuita mtu aje kurekodi, kwa hiyo unasikia huko sitakuja, lakini unapoelewa tu utajua kuwa huyu anahisi woga.
Mm. Mm.
Yeah, lakini kwa vile kadri ya walivyozoea iliwapatia hali ya kujua kumbe kwenye studio sio mambo ya hatari, sio mambo ya ajabu.
Mm. Ni kawaida.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki hivi wanaona kuwa ni kawaida, kwa sababu wanaanza kuzoea hali na mazingira ambayo walikuwa wanaona hapo mwanzo ni mapya kwao.
Mm. Kwa hiyo labda katika utetemekaji ule, yani kutetemeka, uoga waliokuwa wanaupata, labda haukusumbua chochote katika kurekodi kwenu, au katika zile sauti zilizotoka mle, labda mwingine sauti ilikuwa inatoka kama ikitetemeka hivi?
Kwanza niseme tu Waswahili wanasema kuwa mtu wa nia mbili huwa hafanyikiwi, kwa sababu unapokuwa unataka kufanya kitu fulani, sijui mimi nataka niwe expert kwenye language, alafu unakuwa unaenda unakuwa na nia mbili, mimi nikisoma Kiingereza au nikisoma lugha fulani najihisi kuwa sitoweza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuwa unaenda huko kwa nia mbili, ufanye hiki ufanye hiki, mwisho tu unaenda kukwama, na kipindi unakwama unakuwa huwezi kitu fulani.
Mm. Mm.
Sasa ile hali kama nilivyosema ilitupatia changamoto. Kwa sababu gani? Mtu kama una record, mfano mimi hapa unaniambia ni imbe, alafu kwenye hii mic ninatakiwa kujielekeza kwenye mic ili watu wasikie jumbe, lakini ninapotokea ninafanya fanya hivi, ninakwepesha kichwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii sauti haitowafikia watu kikamilifu kwa vile wanavyotakiwa kuipokea.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilichangia pia nyimbo kutoka vizuri na itupatia mzigo mkubwa sana wa kurudia nyimbo mara kwa mara, kwa sababu sauti ziwe zimekaza na zimeshikika vizuri.
Zimeingiana vizuri. Mhm.
Yeah, kwa hiyo changamoto hiyo ilisababisha sana nyimbo kutokutoka na uzito, yani kutokutoka na quality nzuri ya kuwa huyu mtu alikuwa anaimba anachokimaanisha.
Mhm. Na baada ya hapo labda kwa wimbo wa kwanza huo labda quality haikuwa nzuri. Kwa wimbo wa pili labda changamoto hiyo iliendelea dada?
Hapana,
Mhm. Kwa hiyo ulirekebisha au sio?
nirekebisha.
Na sauti ilitoka vizuri bila shaka kabisa.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo bwana Mayani Asumani, labda studio gani ambayo mlikwenda kurekodia mpaka watu waanze kutetemeka kiasi hicho?
Unajua wakati mwingine ndugu mtangazaji, mazingira ambayo tunatoka nayo, unakuta unatoka sehemu kwenye mazingira tofauti ambayo unayakuta sehemu unakuelekea.
Mm.
Kwa hiyo kulingana na swali ambayo umeulizia ya studio gani, sisi kazi yetu imetengenezwa na watu tofauti na studio tofauti, ila tulianza kwa Yugo.
Mm. Mm.
Kazi yetu ya kwanza tulianza na Yugo. Tukatoka pale kwa Yugo tukaingia na DJ Hamisi. Tukatoka kwa DJ Hamisi tukaja kumalizia na Obadia.
Mm.
Sasa hivi na yeye yuko Marekani. Kwa hiyo hizo zote sehemu tumepitia kwa ajili ya kuboresha mambo zaidi ili watakaopokea mzigo waupokee fresh.
Mm.
Yeah.
Mm. Na labda utofauti gani mliouona kati ya hao ma DJ watatu?
Mimi sijui jinsi naweza nikakutofautishia kwa sababu
Mm. Sababu kutoka kwenye huu DJ au huu producer mpaka kwa mwingine ilionekana labda kulikuwa na changamoto fulani ambazo yule DJ alizifanya au kuna vitu ambavyo havikuwafurahisha kwa upande wake, kwa hiyo mkaamua nyinyi kuweza kutafuta DJ mwingine. Labda matatizo yalikuwa ni yapi labda?
matatizo ya kukuwepo, ila tu changamoto sisi tuliona unakuta kati ya wao kuna ambao wana ile experience ya Unajua kuna utofauti ya mziki wa wasanii wa kawaida na wa wasanii wa injili.
Mm. Mm.
Ya, kwa sababu ile hali ya kuingiza vyombo, kuingiza masauti, sasa unakuta wasanii wa masuala ya hawa wa nyimbo za wasanii za kidunia, wao unakuta wanagongwa biti pale, anakanyaga, anapiga gia, anaondoka zake.
Za kidunia. Mm. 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 Gia ya gari.
Sasa sisi vitu kama hivyo. Lakini unakuta sasa hao wasanii wa nyimbo za injili inakuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu mtakapoingiza sauti itabidi tena uingize na mziki, vyombo.
Mm. Mm.
Sasa kwa Yugo kama ile ilionekana kama ni changamoto, kwa sababu yeye ana experience sana nyimbo hizi za kidunia, vitu kama hivi.
Mm. Mm-hmm. Kwa hiyo mkaamua kwenda kwa DJ Hamisi.
Yeah. Tukaamua kuanzisha kazi nyingine sehemu nyingine.
Mm. Huyu naye alichokosea ni kipi labda?
Baada pale tuliona tu changamoto kidogo kulingana na vifaa na yeye, unajua mazingira ya kempu jinsi ilivyo, lakini ana uwezo anao, wote watatu wana uwezo, lakini kila mtu ana utofauti.
Mm. Mm.
Unajua mimi siwezi kuwa mimi na wewe huwezi kuwa mimi siwezi kuwa wewe, vitu kama hivyo.
Mm.
Unakuta Yugo ni Yugo ana experience yake, Hamisi ni Hamisi ana experience yake, na Obadia ni Obadia ana experience yake.
Mm. Kwa hiyo ukiziweka nyimbo zote zile labda ambazo labda zilitoka kwa DJ Yugo, zingine zikatoka kwa DJ Hamisi, zingine kwa DJ Obadia, zote ukiziweka fasi moja, labda ukisikiliza moja baada ya nyingine, unapata labda ujumbe gani mle ndani? Labda unaona yupi alikuwa anaweza sana? Dada, unaweza kujibu swali hilo. Labda unasikia wapi ambapo vitu vilikolea zaidi sana?
Niliposikia vitu vinakolea ni kwa DJ nani yule Obadia.
Obadia.
Obadia ndio vitu vilikolea sana.
Yeah. Yeah.
Kipi kilikufurahisha kule?
Yaani nimefurahishwa na ngoma yake, yani ilinivutia kiasi kikubwa.
Mm. Kweli aliweka manjonjo mpaka ukapenda, au si?
Yeah. Yaani vizuri sana.
Na ulituambia kwamba kwa sasa mnatarajia labda kufanya video ya nyimbo 6 kati ya nyimbo 12 za audio ambazo mnazo. Labda video hizo mnazifanyia kwa nani? Labda Obadia, Yugo au DJ Hamisi, au labda mlichagua mtu mwingine ambaye atahusika na masuala ya kushoot video?
Asante sana kwa swali ndugu mtangazaji. Kwa hiyo kifupi ni kusema kwamba sio kwamba tunatarajia ngoma tumeshamaliza.
Mm. Mmeshamaliza 6 hizo, sio kwamba mnatarajia kitu kimeshakuwa yani hewani
Na hizo sita zimeshaisha kabisa. Kuna baki moja moja tunatundika kule YouTube, watu wanakimbilia kule wanaenjoy tu.
kweli.
Yake ya Mungu.
Mm-hmm.
Yeah.
Na mlivifanyia kwa nani au pia mlifanya na watu tofauti tofauti?
Video hatukufanya kwa watu tofauti, tulifanya na director mmoja ambaye ni director
Mm.
Alikuwa shika shika.
Shika huyo.
Shika the Prince.
Mm-hmm.
Ya ndo ambaye tulifanya naye ngoma zote sita.
Na amezishikisha vizuri kabisa.
Amezishikisha kabisa yule jamaa noma.
Mm. Yaani Shika na jina lake hivyo hivyo. Kweli. Asante sana. Kwa hiyo labda katika kushuti video dada, katika kurekodi audio kulikuwa na changamoto labda kutetemeka.
Yeah.
Katika kushuti vipi?
Ilikuwa tu simple tu.
Mm-hmm. Kwa hiyo ulivyoona kamera mbele yako labda haukuhisi chochote labda kama vile uoga tena?
Kwa upande wangu siku
Mm-hmm. Lakini kwa wengine
sijui.
na labda mlivyokuwa mnashuti video, director akikwambia kaa mkao huu fanya hivi, kwako ulikuwa unahisije labda?
Mimi
Mm. Au kudensi, unajua kudensi wakati una rekodi video ni tofauti na kudensi una densi kanisani. Kanisani unaweza ukadensi unavyotaka au unavaa unavyotaka, lakini katika kushuti video kunakuwa na mambo mengine ya location, mambo sijui ya namna gani. Vipi wewe kwako uliyapokeaje mambo hayo?
kwa makini tu.
Kwa makini au yalikuwa kama analeta usumbufu kwako?
Ilikuwa kwa usumbufu.
Bwana Espoir Asumani, tuambie sasa hivi labda kwaya yenu mna matarajio gani? Kwaya Hosana.
Yes, kwa hiyo sana tuna matarajio zaidi ya vile tunavyowaletea vibwagizo hivi ambavyo tumesema kuwa tumevitoa, sio kwamba tunatarajia, lakini pia tunatarajia kwa sababu tulisema tumerekodi zaidi ya nyimbo 6 ambazo tumezifanyia shooting, lakini zile 6 zimebaki chini kwa namna ya vile tumekosa sponsorship.
Mm. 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 Mm.
So matarajio yetu ni kwamba zile 6 zingine zinaweza zikaingia kwenye album hiyo, hata album ya pili, sababu kama dada alivyosema pale kuwa injili Kama Mathayo inavyosema 28 mstari wa 19 inasema kuwa enendeni.
Mm. Nakosa Biblia ningefungua.
Okay.
Sijui kama kuna yeyote ana Biblia kwenye simu.
Bali sasa unakutana na sisi hapo unakosa Biblia. Na sisi pia tumesahau bwana.
Ndo hapo sasa ndo na mimi nashangaa, nilidhani nakuja kuongea na waimbaji, kumbe naongea na watumishi wa Mungu, wachungaji kumbe.
Bali sisi tumejieleza bwana.
Kweli.
Kwa hiyo pale maandiko yanapotuambia kuwa tuenende kwa kila kiumbe, inakuwa inajieleza kuwa kila unapoenda utawanye injili ya Kristo. Sasa sisi tumejikuta tuko kwa mahali, hatuko kwa kila kiumbe, tuko kwa viumbe fulani ambavyo tumeegamia kulingana na mazingira yetu.
Viumbe gani? Kama vile minyama gani labda au watu tu?
Okay, labda nimetumia nani msemo wa viumbe vibaya, lakini kwa namna hii ninasemea pale tulipo, kwa mazingira ambayo tumeyazunguka. Maana kuwa hatuna uwezo wa kutoka kwenda Kongo kwa uwezo wetu, hatuna uwezo wa kutoka kwenda USA, hatuna uwezo wa kutoka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni hapa tu tunazungukie. Sasa ile injili tutakuwa tujaitendea haki, kwa sababu tunaambiwa tuenende ulimwenguni kote. Sasa sisi tunatarajia kuwa hichi kitu ambacho watu wanatarajia kukipokea wakipokee kwa furaha, lakini hata hivyo ni kile ambacho kimetoka kwa mazingira ambayo yako chini zaidi, na tunajua kama vile kitu kinakuwa mwanzo kinakuwa lazima kiwe na upungufu, kwa sababu yale mapungufu yatakusaidia pia kupata yale maendeleo ya mbeleni, kuwa ninaweza nikasaishe hapa, naweza nikafanya hili. Kwa hivyo tunawaambia watu watazamie kitu kizuri pamoja na kutuunga mkono ili tuwezeshe jambo hili ambalo tunalitarajia pia.
Asante sana msikilizaji wa Yetu Radio, kumbuka unasikiliza kipindi Maisha na Muziki. Maisha na Muziki, kipindi cha muziki. Maisha na Muziki ni kipindi cha burudani, kipindi ambacho kinakupa fursa kuweza kusikiliza wale ambao wanakuburudisha, wale ambao wanakuimbia, wale ambao wanakupa faraja, wale ambao wanakuelimisha, wale ambao pia wanakupa neno la Mungu. Swali lingine basi, tukiendelea na kipindi hiki cha Maisha na Muziki ni kwamba Bwana Mayani, tuambie vipi kuhusu maswala ya kwaya yenu, mnaelekea wapi? Maono yenu yanaishia wapi huko mbele ya safari? Kabla hatuja kuja kuwasikia sauti zenu live, tunataka tuwasikie vile mnavyoimba. Maono yenu ni yapi? Labda mnafikiria nini kufanya vitu gani huko mbele ya safari? Na je, albamu yenu hiyo mliwahi kuifanyia launch au sijui mnasema uzinduzi?
Ya, asante sana kwa swali nzuri ndugu mtangazaji. Kwa kweli maono tunayo ni makubwa. Makubwa, tunayo maono makubwa. Kinachotusumbua tu ni mazingira ambayo tunayoyaishi. Lakini nategemea pamoja na Mungu wa Mungu aachilie walio wake na wanaomtegemea siku zote. Ukiwa ambao unamtegemea Mungu, tegemea siku moja Mungu atakushika mkono. Kwa hiyo tuna maono makubwa, na kulingana na kazi ya launch, kulingana na swali ambao umeuliza kuhusu launch, kwa kweli hatujafanya launch, na uhaba zaidi umekuwa kwa ajili ya kipesa. Unajua wakati mwingine pesa zina.
Lakini mna kanisa, kwa nini kanisa isiwape support pale ya kufanya vitu vyenu viweze kusonga mbele zaidi?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ametupa kanisa ambayo inatujali sana. Ili sisi tufikie malengo hayo ni kwa sababu ya kanisa pamoja na watumishi ambao Mungu amewapa ule msukumo wa kusapoti kazi ya Bwana. Kwa hiyo wao wamefanya mchango mkubwa sana ili sisi tufikie hapo. Yeah.
Na katika kufanya launch yenu hiyo, mnafikiria mpaka pawe vitu vikubwa sana ili launch iweze kukamilika?
Si kivile, lakini changamoto tumekumbana nayo kulingana na ambao wameandaa kazi hii, wengi wameshatoka, wameshakuwa hapo Marekani. Sasa ikatupa changamoto, lakini tungali tunafikiria tuangalie jinsi gani tutafanya uzinduzi ikiwa itawezekana, kwa sababu ambao wengi waliperform kwenye nyimbo hizo sasa hivi wameshakuwa Marekani. Sasa ambaye ametuma wimbo sasa live uje kumuonesha mtu mwingine si jambo la kawaida au sio rahisi.
Katika kwaya yenu anayehusika na utungaji ni nani labda?
Kwa hapo sisi tulikuwa tuko na watungaji wengi sana, wengi. Ila kwa sasa hivi wengi wameshaenda Marekani, na kwa sasa hivi tunabaki na mtungaji mmoja, kiongozi mwalimu pale, mwalimu wa kwaya Esquire Asumani, mpiga gita.
Mpiga gita.
Lakini kwenye albamu hiyo ambao wamefanya kazi kulikuwa mpendwa ambaye alikuwa anaitwa Shandrake Munga, ameshaenda Marekani. Kulikuwa dada huyo Sakina Irene, ameshaenda Marekani. Kulikuwa Mama Roda tuko naye humu. Kulikuwa Yohana, mimi pia nimefanya mchango kidogo.
Na kwa hiyo kumebaki watungaji wawili ambao pia na wewe umo.
Na mimi pia nimo sasa.
Mm.
Kwa sababu ya shughuli nyingine huwa zaidi nawaachia wadogo, tumeshawaandaa nao wanafanya kazi hiyo.
Mm-hmm.
Ya.
Na labda katika utungaji wenu ni nini mnakutana nacho kama changamoto, na wakati mnavyowafundisha labda vijana ili waweze kushika nyimbo zile na waimbe kadri mnavyotaka nyimbo ziimbwe, labda unaona changamoto ni hipi, ili labda inaweza kuwapa somo watu wengine ambao wanatusikiliza?
Ya, kwa upande wa utungaji wa nyimbo hususan hizi za Injili zina changamoto kubwa sana.
Mm.
Cha kwanza unatakiwa kila kitu umshirikishe Mungu, kwa sababu ni vitu ambavyo vina upeo wa tofauti.
Mm. Mm.
Nyimbo hizi za Injili zina utofauti na nyimbo za kidunia.
Mm.
Nyimbo za kidunia tu unaweza uko chooni unapata mistari unaandika, yeah, yote yanawezekana, hata usingizini.
Chooni huko fanya mambo yako kule.
Hata usingizini tu unapata ngoma, vitu kama hivyo unakwenda kuibandika pale.
Mm.
Lakini unakuta hizi nyimbo za Injili huwa unatakiwa kwanza yeah, hapana, sio kanisa hapa.
Uwe kanisani au kwenye chumba cha maombi.
Nataka kumaanisha unatakiwa kwa kila kitu mshirikishe Mungu.
Mm.
Yeah, yani uwe na ule upeo wa Mwenyezi Mungu ndani yako, kwa sababu ni nyimbo ambazo zinahitajika zimfikie mtu.
Mm.
Unajua, ili umconvince mtu kwa kitu ambacho anakifanya akiache, ili amrudilie Mwenyezi Mungu au aache njia ambazo yeye anazifanya aingie kwenye njia nyingine, si jambo rahisi.
Mm. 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 Hapo tutapata na vesi hapo ya kitabu. Vipi bwana ndugu Espoir, tuambie labda katika utungaji wenu au mnavyomaliza kutunga nyimbo, watu mnaenda kuwafunza, labda kwa upande wako wewe changamoto ipi unakutana nayo?
Tunavyotunga wimbo au tunavyotengeneza wimbo kwenda kuwafunza waimbaji, kwanza inategemeana kama alivyosema mpendwa kuwa tumekuwa watungaji wengi, pamoja na kuwa wengine wametutoka kwa mazingira ya kuwa Mungu amesaidia kuwavusha upande mwingine.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo changamoto zaidi inayo tokea inakuwa ni utofauti wa melody, kwa sababu kwenye wimbo tuna melody, tuna message.
Mm.
Melody inaweza ikaharibika, lakini message yako imeshikika kweli, watu wanasikia amefunga kweli. Lakini ni wimbo mzuri kwa sababu tulikuwa na mtungaji kati ya wale watungaji ambao tulikuwa nao, yeye alikuwa na melody nzuri na message nzuri pia, lakini anapoleta wimbo unakuwa ni mgumu kiasi fulani kuushika maneno, yani lugha naweza kaimbe tunayoielewa, lakini tu kwa namna vile tu tukiupokea wimbo unakuwa na ngumu sana kushikika.
Mm. Yaani maneno au nini? Au lugha labda. Mm. Na wakati mnapotunga labda inabidi uwe na Biblia mkononi.
Niseme kuwa inategemeana kama alivyosema, kuna kwenye profeni, tuna profeni hao wasanii wenzetu wa nje tofauti na gospel.
Mm. Mm.
Wale inategemeana vile mtu kwanza amejizatiti, amejizoeza kwenye hali ya utunzi.
Mm.
Kuna kama mimi mara nyingi sipokuwa na theme, sipokuwa na ile theme ya kusema kuwa utunge kuhusiana na kitu fulani, nina uwezo hata wa kukaa nikaseme tu kiti na nikazungumzie kiti, tukaanza kuimba kiti ni nini.
Mm. Yaani mada. Kiti.
Ya, naweza tu napiga gita, ninaimba kiti, ndo naanza kudescribe sasa.
Hapo unapiga gita na unaimba kiti. Kiti kinafanya nini? Ndo mashairi yanakuja hapo.
Kiti kinaweza naileta sasa kwa hali ya kuwafunza watu.
Kiti inakuwa kama mwenye kiti tofauti na mwenye meza.
Ehe, na wenye meza.
Asante sana msikilizaji, mengi zaidi unaendelea kuyapata kwenye kipindi hiki Maisha na Muziki, ambapo kuna nami Faiz Petro na niko nao waimba kwaya, waimbaji au kwaya nzima ya Hosana kwaya kutoka kanisa la ICC. Basi vipi hapa tuwasikie wakituandalia kitu ambacho tutakipata live, tuwasikie sauti zao. Naona wana wadada wazuri ambao pia na imani wanatoa sauti nzuri, lakini pia wanampiga gita hapa ambaye ndo mwandalizi pia wa nyimbo, ambaye pia ni mtungaji wa nyimbo, lakini pia wana kiongozi. Natumai huku upande huu tutapata sauti ya nne ya bass, alafu hapa tunapata sauti nyingine na sauti zingine zote zinaenea. Karibuni sana ikiwa mnaweza kutupatia kitu kama kionjo hivi live, watu wawasikie.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji.